Naruhusiwa kwenda kwenye mechi yote. Mimi ni mdau wa mpira, lakini leo nimeona Simba, yani ilikuwa nawakilisha taifa, unaona. Kwa hiyo basi kuwakilisha taifa ndio maana nimekuja, sijavaa Simba. Mimi kusema kweli, mimi sio kolo kama hao makolo hawa. Wala utopolo, wala utopolo.
Wala sio kolo wala sio utopolo.
Mimi sio mnyama wala mwananchi, mimi ni wa taifa. Sema hivi, napenda mpira. Rafiki yangu Kibu Dennis ni rafiki yangu haswa, kwa hiyo nimesema nimepata nafasi mimi nilikuwepo hapa Dar es Salaam, unaona, nilisema sasa kama kuna match kwa nini nisiende kwenye match? Basi nikaja kwenye kuangalia match, kuangalia, kumbe ilikuwa ya historia wale nilikuwa hata sijui. Nilisema kuja kuangalia, inapendeza sana, unajua uwanja unavyojaa. Maanake mimi niliona kwa mimi naenda kwenye mechi za taifa, na mechi ya taifa ilikuwa 2019 ile ya fuzu Misri, ndio uwanja ulijaa kiasi hicho. Nauliza kwa nini?
Kwa nini?
Naweza kukutoa jibu kwa sababu hao watu wanafunga mabao. Timu yetu ya taifa yani inataka kulinda linda linda tuondoke zetu kupata draw. Ndio nini sasa? Ndio nini? Nimependa sana watu wamepambana, wachezaji wamepambana. Nimependa sana yule Mpanzu.
Yupi huyo? Yupi? Mpanzu yule. Yule anajua sana yule.
Nilikuwa simjui, nilikuwa namuuliza huyu ni nani? Huyu ni nani? Alisema huyu ni Mpanzu. Nimempenda sana sana.
Anajua sana mpira yule.
Kwa nini tusimnyang'anya kama tulivyomnyang'anya Kibu Dennis?
Kwa tumnyang'anye.
Tumpe dem, si dem wa Mbagala pale.
Tumtafutie Mbagala.
Kama Kibu Dennis kwani alipata nini? Alipata dem.
Hivi Kibo alipata wapi?
Na Morrison kapata dem. Hapa nyie warembo wenu wa Tanzania wamemkamata mpaka mimi Bongo ni kama na mrembo.
Mchumba.
Sasa tumieni hao warembo kuwakamata hao wachezaji, hasa Mpanzu.
Ukakamatwa.
Mpanzu akiwa anatoka nyumbani kwake, uwe umemtengea warembo wengi. Sema siku moja ataomba uraia.
Wa Mbagala sasa eh?
Wa Mbagala, Wabuza, popote. Wairinga kidogo shida, wana hasira na wakipotea jioni huwezi kujua kama watarudi. Shida.
Sasa ndugu yangu, kwa jinsi ulivyoona Simba wanaweza kaleta kombe kweli hapa Tanzania?
Yani mimi unajua nini, mimi ni mtaalamu wa hamasa, sio mdao sana.
Wanaweza wakaleta kwa jinsi walivyocheza ni ulivyoona.
Sio mchambuzi sana. Kaka sikia, yani kabisa wako kazini hapo yani jamani.
Wanaweza au bado sio mchambuzi sana?
Mimi sio mchambuzi, mimi ni mwanahamasa, nakuja kupeperusha bendera na ngoja niache wachambuzi wafanye kazi yao, unaona.
Hamasa.
Sema kwenye comments watu wanasema eti nimetumwa, nimetumwa kuweka nuksi, mbona tumeshinda? Yani bila mimi kuja, msingeshinda kabisa. Nasubiri hela nitoe, weka namba yangu ya Tigo Pesa ije hela nyingi sana.
Kibunda. Mama Samia ameweka milioni 10. Unalizungumziaje hilo, rais wa nchi?
Ije kwangu
Milioni 10 kila goli.
kila gol na penalty pia. Raha kama imefika penalty, alafu kuna milioni 10 kila penalty. Hadi raha wakafanya maksudi basi. Kingine,
Lingine tu bwana, labda neno lolote kwa wapenzi wa Tanzania kuhusiana na timu zinazowakilisha taifa la Tanzania.
Yani mimi nafurahi sana kwa sababu mimi kabisa nina haki ya kwenda kupeperusha bendera ya taifa. Kwa mimi naomba na Yanga pia, unaona, wajitume sana, yani wajitahidi sana. Mimi napenda kusafiri, nitaanza kwenda kwenye mechi za ugenini kama Simba, kama Yanga, kama Azam, kama timu yote ikifaulu, ikicheza ile Champions, ikiwakilisha taifa, mimi nimo. Fujo isifanye nini? Fujo isifanye nini? Kumbe hajui. Hajui hata.